Je, mtazamaji, wewe unajihusisha katika mazoezi yoyote ya mwili? Katika mtaa wa Umoja hapa jijini Nairobi, wenyeji hususan wakongwe ambao wanatumia kifaa maalum kinachotumia mvuke wa joto kukandwa na kuimarisha afya yao. Hussein Mohamed aliweza kuwatembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Anions are the negatively charged ions ambazo
Kwa mbali utadhani ni darasa la gumbaru, lakini darasa hili ni maksusi kwa wakongwe waliofika hapa kuimarisha siha na maisha yao. Ni wakongwe ambao dhamira yao ni bayana. Baada ya kikao na wataalamu wa mazoezi, shughuli nzima inaanza. Wanaingia katika chumba hiki, chumba ambacho ndani yake kuna mashine maalum,
Naendelea mzuri.
mashine ambayo imenunuliwa Korea Kusini. Ni mashine ambayo imewafanya wakongwe mtaa wa Umoja hapa jijini kugundua kwamba mazoezi na kukandwa kwa kutumia joto ni kinga tosha kwa maradhi. Hapa wakongwe hao hupata kukandwa mmoja baada ya mwingine kwa utaratibu. Kutana naye Mama Ellen Kilingi mwenye umri wa miaka 60 alipata ajali iliyomsababisha ulemavu katika sehemu zake za mwili. Amefika hapa akiwa na matumaini si haba.
Hakuwa anaongea, kukula ilikuwa ni shida. Mi vile nilielezewa sikufa moyo, isipokuwa watu wanasema stroke haiponangi. Mi nilikuwa na imani.
Sio Ellen tu, ni dhahiri kuwa wakongwe hao wanajipa moyo na kutambua umuhimu wa mazoezi maishani mwao, hasa kupitia mashine hii maarufu kama thermo masaja. Mashine ambayo wanadai ina uwezo wa kuchoma, kuyeyusha na kuyaondoa mafuta yasiyohitajika mwilini. Mashine hii pia hutumiwa kulainisha uti wa mgongo pamoja na viungo vingine vya mwili. Ni shughuli ambayo imechunguzwa kwa kina na kila hatua kupigwa kwa ustadi, huku wakongwe hawa wakipata tiba ya kukandwa kutumia joto. Upeo wake huwa ni kwa wale waliopitia ujuzi huu wa aina yake nchini kutoa kauli zao kuhusu wanavyojihisi baadaye.
Wakati niliona presha yangu imeteremuka na arthritis ikaanza ikapungua, hainiumi sasa, nikawacha dawa.
Kwa wengi ni tiba yenye kutiliwa shaka, lakini kwa wakongwe hawa katika mtaa huu wa Umoja wameamua watajitahidi ima faima ili kukuza tumaini na kuboresha afya yao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.